Bundi ni aina ya ndege ambao hula nyama, hufanya mawindo yao wakati wa usiku na kupumzika wakati wa mchana. Wengi huamini kwamba bundi anapoonekana nyumbani kwa mtu ni lazima kuna mtu atakufa katika nyumba hiyo. Hivyo imewapelekea watu wengi kuwa na hofu sana juu ya kiumbe hiki na hivyo kukihusisha na nguvu za giza kwamba lazima ametumwa na mchawi ili kuchukua roho ya mtu. Ukweli ni kwamba bundi ana uwezo mkubwa sana wa kuvuta harufu ya mzoga kutoka umbali mrefu. Uwezo huu wa kunusa harufu unaupita ule uwezo walionao binadamu. Hivyo inapotokea katika nyumba fulani kuna mgonjwa mahututi ambaye seli za mwili wake zimeshaanza kufa, lakini mapigo ya moyo bado yanafanya kazi, bundi huweza kunusa harufu ya seli hizo, harufu ambayo binadamu hawezi kuihisi, na hivyo kuvutiwa na kuisogelea kwa ajili ya kujipatia chakula akizani kwamba ni mzoga unakaribia kuoza, ila hataweza kuingia ndani kwa kuhofia binadamu. Kwa kawaida binadamu hatufi mara moja, bali tunakufa hatua kwa hatua. Zinaanza kwanza kufa seli za mwili na baadaye ogani mbalimbali za mwili. Ogani za mwisho kufa ni moyo, ikifuatiwa na ubongo. Hivyo bundi anapoonekana kwenye nyumba yenye mgonjwa mahututi ni dalili kwamba mgonjwa huyo ameshaanza hatua za kufariki, na hivyo uwezekano wa mgonjwa huyo kufariki siku za karibuni ni mkubwa sana, kwa sababu bundi ameshanusa harufu ya mzoga. Inapotokea kwamba mgonjwa amekufa baada ya bundi kuonekana, tafsiri sahihi sio kwamba kifo kimesababishwa na bundi, bali ni kwamba dalili za kifo cha mgonjwa huyo zimetambuliwa na bundi. Hivyo cha kufanya sio kumtafuta mchawi, bali ni kuzidi kumwandaa mgonjwa katika safari yake ndefu ambayo haijulikani. Hofu ya bundi kama kiumbe chenye nguvu za giza ipo zaidi Afrika. Barani Ulaya hawana hofu hiyo. Wao humtazama bundi kama kiumbe cha ajabu na kiumbe cha Mungu, na hivyo huvutika kukaribia kwa njia ya utalii, utafiti na hata ufugaji. Zipo mbuga za wanyama zinazofuga bundi. Sifa mojawapo ya bundi inayowavutia watalii wengi kumtazama ni ule uwezo wake wa kugeuza shingo kutoka mbele mpaka nyuma pasipo kuhitaji kugeuka kwa kiwiliwili chake. Haya ni mambo machache sana kuhusu imani iliyopo kwa watu juu ya ndege aina ya bundi na ukweli wake.